Kwanza kabisa, kwa nini tutafanya program ya Jatu Uni Talk? Kama tunavyofahamu, kila mwaka taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania zinatoa wahitimu wapya, na kundi lote hili linakwenda kusaka ajira, na idadi kubwa ya wahitimu hao wamekuwa wakikata tamaa kwa kukosa ajira kwenye soko la ajira. Lakini pia mitaala yetu ya elimu imetuandaa kuwa wasaka ajira na si watoa ajira, na imekaririka kwa vijana kwamba shughuli za kilimo ni mambo ya wazee, lakini kilimo ni tegemeo la uchumi wa Tanzania. Kilimo kinachangia pato la taifa. Kilimo kinatoa ajira kwa zaidi ya asilimia 50 ya Watanzania ambao hawana hata hiyo shahada ambayo tunazitafuta mavyuoni. Sasa kwa kuyatambua haya na kuona kwamba wanafunzi pia hawana ule utayari ama ari ya kujiajiri wao wenyewe, mimi kama balozi wa Jatu PLC na Miss Tanzania tukaamua kuanzisha kampeni ya Jatu Uni Talk, ambao lengo lake kubwa ni kuhamasisha na kukuza uelewa wa vijana, particularly wanafunzi wa chuo. Lakini haimaanishi kwamba mtu kama sio mwanachuo inamwacha nje, hapana. Tutakwenda kuwaelimisha kuhusiana na fursa mbalimbali ndani ya kilimo katika kampuni ya Jatu PLC. Kuna fursa za uwakala, fursa za kula ulipwe. Yaani kusema kula ulipwe ina maana unaponunua tu bidhaa kutoka kwenye kampuni ya Jatu na maisha mazao kama vile maharage, mchele, mafuta ambayo ni matumizi yetu ya kila siku nyumbani, unapata commission kwa kufanya manunuzi tu. Alafu kuna fursa za kuwekeza kwenye kilimo, kuna kuwekeza kwenye hisa za kampuni ya Jatu. Kwa lengo kubwa ni kuwapelekea taarifa sahihi wanafunzi na vijana kwa ujumla wao kwamba wanaweza kujiajiri kupitia platform ya Jatu PLC.
Okay, bwana, kumbe ni mtaalamu wa kuelezea vitu.
Hey.
Uko vizuri. Ningetamani pia kufahamu kitu kimoja kwenye Jatu Unitalk. Umesema mtakuwa mnazungumza na wanafunzi wa vyuo vikuu. Vipi kuhusiana na wanafunzi wengine ambao ni nje ya vyuo vikuu? Kuna wanafunzi wa sekondari ambao wangetamani kuwa sehemu ya Jatu na wanafunzi pia ingewezekana hata wa shule ya msingi pia. Programu hii wale itawaacha ama itawagusa pia?
Well, kwa sasa hivi mtoto wa shule ya msingi ama sekondari ni mtoto ambaye analelewa na wazazi, lakini tumetarget wanafunzi wa vyuo vikuu kwa sababu hawa wakitoka vyuoni ndio wanakwenda kwenye soko la ajira huko, wanaingia kwenye maisha ya uhalisia. Wote hapa tumetoka mavyuoni na tumemaliza maisha baada ya chuo. Kama huna plan ni changamoto. Kwa hiyo hii program inakwenda kuwaelimisha particularly wanafunzi wa vyuoni, lakini pia hata wale waliohitimu haiwaachi nje. Ndio maana tunatumia vyombo vya habari. Tunapozungumza hivi taarifa zinawafikia. Kwa hiyo hii inakwenda kuandaa waliopo mavyuoni kwamba baada ya chuo unaweza kufanya hichi na hichi, kujiongezea kipato na kujiajiri wewe mwenyewe, tofauti na kusubiria tu kuajiriwa. Na haiwezekani kundi la wahitimu wote wa zaidi ya 50,000 kila mwaka wanazalishwa wote wakapata ajira. Kwa lazima tujiandae kuwa wabunifu. Tunafanya nini tofauti na kukariri kwamba lazima tuajiriwe.
Natamani sana kusikia neno lako kwa warembo ambao pia wanatamani kuja kwa sehemu ya Jatu, lakini pia wana ndoto za kugombea umiss, either Miss Tanzania ama umiss wa aina yoyote ile. Hebu sema nao pia, kwa sababu watakuwa sehemu pia ya Jatu.
Well, tena mimi ndo mfano mzuri kabisa. Mimi ni Miss Tanzania, ni mrembo na ni mkulima wa Jatu PLC, tofauti na kuwa tu balozi wa Jatu. Kwa hiyo kama ni kijana mrembo unataka kugombea Miss Tanzania, nakushauri kwanza usiache kwenda shule. Elimu ni muhimu kabisa, ni vizuri kuwa na elimu, lakini pia weka malengo yako na fursa kama hizi kusikia, chukua hatua, kwa sababu mwisho wa siku tunaenda mashuleni, mwisho wa siku tunataka kupata fedha za kujikimu kila siku. Kwa mimi niwe mfano kwako, mimi mwenyewe nalima, mimi mwenyewe nitashiriki kwenye hii kampeni, sio kuwa nikizungumza tu. Kwa na wewe chukua hatua, tena kuwa tu mrembo as mrembo, unaweza kujishughulisha kupata fedha zako wewe mwenyewe.
Mwana HAS_BILLION inakuwa anapata doubt kwamba ukweli utashika jembe ama utalima nani?
Hapana, wanasema lima bila stress. Tukisema kulima simaanishi ushike jembe uende shambani ukalime, hapana. Hiyo ni kazi ya Jatu. Watakupa wewe, ukiamua kulima mahindi kwa mfano, watakupa gharama zote za kuendesha hilo shamba lako la. Sio lazima umiliki shamba, unaweza kukodisha shamba. Alafu utalipa tu pesa ya kutunza shamba lako mpaka lizae matunda. Kwa hiyo maana ukishalipa hiyo pesa, unaendelea shughuli zako kama kawaida. Unaweza kufanya safari kwenda kuangalia shamba lako limeendeleaje mpaka kipindi cha mavuno. Unaweza kulima na Jatu PLC, unaweza kuwekeza na Jatu PLC, huku unaendelea kusoma, huku unaendelea kufanya kazi. Haikuzuii wewe kuendelea na shughuli zako zingine. Hapana.
Wow, that's nice. Watu wengi pia wangetamani kujua tofauti wa Jatu Unitalk na Unitalk zingine, sababu hapa karibuni zilitokea sana sana 2020 Unitalk nyingine, sasa hivi hatujui zimeishia wapi. Jatu mwendelezo wake utakuwaje kwa mwaka 2021?
Well, kwanza Jatu Unitalk Hatuendi kuongea mambo ya hewani tu ama tuku inspire kama zile motivational speakers wanavyokuambiaga, chukua hatua, lakini uchukue hatua kwa nini? Tunakwenda kuwaelimisha, lakini tunawapa platform ya kupractice tunachokwenda kuwafundisha. Na kwa mfano tumemwelimisha kijana akatuelewa, akawekeza kwenye Jatu, let's say akakalima shamba lake, si atakuwa anafuatilia mazao yake, mwisho wa siku atapata faida, naye atakuja kufanyika shuhuda kwa watu wengine huko miaka inayofuatia kwamba tulielimisha kundi fulani akawekeza, leo yuko hapa. Kwamba ile trend ni kitu ni si unawekeza, ni kitu ambacho kinajizalisha. Kwa hiyo sio kitu cha kukuinspire tu tuongee afu huwezi kupractice. Tutawaelimisha na watakao kuwa interested tutawaunganisha Jatu, wata practice tunachokisema.
Nimesikia maneno mengi watu wanakuita Miss with the Brain. Umesikia?
Nimesikia.
Na ndio sababu ya kukuingiza Jatu pia, I guess.
Probably, I think so.
Ni kwa sasa hivi unaendelea na elimu umesema?
Endelea na elimu, unasoma masters pale chuo kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo hata mimi pia ni mhitimu wa hivi karibuni na bado ninasoma, ni mwanafunzi. Nayo yazungumza si maneno tunaongea kwa sababu niko mbele ya kamera. Mimi mwenyewe nimeyaishi, najua maisha ya kuwa mwanafunzi, najua haswa kutafuta ajira baada ya kumaliza chuo. The struggle is real. Ukiwa shuleni huku unalelewa, unabumu na nini, you think maisha ni rahisi. Baada ya kumaliza pale bila kuwa na plan sahihi, the struggle is real. Hatari.
Noma sana. Somo na Zbiri, nikwambia kitu kimoja. Nitajipa assignment QUEEN_ELIZABETH, nimepata time ya kukutana naye, ni lazima nimfuatilie kwenye lile darasa la watu wanaochukua masters ambayo hatuijui. Wangapi watakuwa sehemu ya Jatu Uni Talk? Tunategemea pia kupata.
Jamani, hiyo darasa nalisoma kwa tushaanza kuambizana tangu siku nyingi. Kwa hiyo wao kwanza mimi nasoma nao, nitawaambia kama balozi, kazi yangu ni kuzungumza kuhusiana na fursa zote. Nataka wa invest, nataka tuinuke kama vijana. Kutegemea kuajiriwa tutafeli. Lazima tufikirie nje ya box na kujiajiri sisi wenyewe.
Na kuna fursa nyingi ndani ya Jatu, nimesikia kuna aina nyingi ya mazao na vitu vingine vingi wanavifanya. Ningetamani kufahamu kitu kimoja ambacho wewe unaweza ukamdedicate mwana HAS_BILLION anayekutazama kwamba bwana, kuna hiki ukija lazima ukipate straight nje ya talk talk talk.
Kwanza ukija Jatu PLC kuna program ya Kula Ulipwe ambapo wanauza mazao. Yaani kwa mfano kama ilivyo kawaida, maisha ya kawaida, utapika chakula, utapika ubwabwa, utapika maharage, na kupika ubwabwa utatumia mafuta. Lakini imagine bidhaa hizo ambazo unazipika kila siku, ukizinunua kutoka kampuni ya Jatu, unapata commission. Yaani unalipwa kwa kula. Kitendo tu cha kununua hayo maharage, mafuta, mchele Jatu, unapata commission kutokana na manunuzi yako. Na ndio maana nilikuwa nasema hata kama swala sio kuwa na mahela mengi ya kuwekeza, lakini yale matumizi yako tu ya kila siku ya nyumbani, si lazima mle chakula binadamu yoyote. Sasa instead of buying kwa mangi ambako haupati chochote, kwa nini usinunue Jatu upate commission kutokana na manunuzi yako ya kila siku?
So Mwana HAS_BILLION, nadhani umepata elimu kubwa sana kuhusiana na Jatu Uni Talk. I guess next time pia nitahakikisha kwamba napata jambo la kuzungumza naye, lakini nimekuahidi ni lazima QUEEN_ELIZABETH nikutafute.
Haya bwana.
Lakini sikutafuti tu, ni lazima nikutafute nipate mtu ambaye umempata, ambaye una uwezo wa kunionyesha kwamba huyu amekuja Jatu Uni Talk kwa sababu yangu kutoka darasani kwangu. I guess pia unatoa hili.
Yes, I promise that. I'll do my best niwalete vijana wengi.
Okay, asante. So Mwana HAS_BILLION, take time pia kuendelea kutufuatilia kupitia social media platform zote, lakini pia kabla tujaenda straight kupitia platform zetu, ningetamani kufahamu Jatu Uni Talk nyie ama hawa na HAS_BILLION wataipata vipi, sehemu gani, lakini pia watatumia platform gani?
Well, Jatu Uni Talk tutakuwa tukitembelea vyuo mbalimbali tuanzia mkoa wa Dar es Salaam. Na maana ni semina chuo kwa chuo tukiwaelimisha vijana. Tunapanga kutembelea vyuo vyote nchini Tanzania, lakini lazima tuwe tuna mahali pa kuanzia. Kwa hiyo tutaanzia Dar es Salaam, lakini pia kila tunapokwenda huko tutakwenda na production na watu wa media, kwa hiyo taarifa zitawafikia.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.